Kama tunavyojua kwamba ajenda kubwa sasa hivi duniani, lakini hapa nchini ni ajenda ya mazingira, na hata serikali yetu kwa kupitia Rais Mama Samia ameweka msisitizo sana katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Mradi huu ni wa miaka miwili na nusu ambapo tutaanza mwezi huu wa 7, lakini utaisha mwezi wa 12 mwaka 2025. Na gharama ya mradi huu ni zaidi ya bilioni 1.5 ambapo zitagawanywa kwenda kwenye dayosisi mbalimbali, lakini pia kuna gharama za usimamizi na uratibu.
Kwa tathmini ya kiroho zaidi tunasema kuharibu mazingira ni dhambi, ni uasi. Kwa hiyo matokeo ya hali ilivyo sasa hivi kiroho tunaweza kusema ni uasi, ni kumkosea Mungu na kuwa wabinafsi kupita kiasi na kutumia bila kutumia, kwa mfano kufyeka miti bila kuona uendelevu wake ni uasi kimsingi. Kwa hiyo tunahitaji pia kuwarudisha, kuwaamsha Wakristo wetu kwamba kutotunza mazingira ni dhambi. Kwa hiyo waogope kumkosea Mungu kwa kuharibu mazingira.
Ndugu wadau wa mradi wa uwakili, ninatoa wito kwa viongozi wetu wa dini, washarika, wanajamii wote kutumia fursa ya mradi huu wa uwakili kuhimiza matumizi bora na endelevu ya rasilimali za asili ili kuhifadhi mazingira na kuchochea maendeleo ya uchumi kwa ujumla. Athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira mara zote huwa hazichagui dini wala tabaka lolote katika jamii yetu. Hivyo tukishirikiana kwa pamoja kama ambavyo KKKT mmeonyesha, tunaamini tutafanikiwa.
Nataka mradi huu uwe tofauti na miradi mingine, kwa maana kwamba uweze kuwa na uhalisia, ulete vitu vya kuonekana, kugusika. Tusije tukatumia fedha nyingi lakini bila matokeo. Kwa hiyo ni malengo yetu sisi kama kanisa kuwaelimisha waumini wetu na wote watakao husika na mradi kwamba mradi huu uonyeshe uhalisia wa matokeo hai, halisia, isiwe ni kutumia fedha tu ambazo zinapotea bure.